Karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye Sema na Citizen, Mwenge wa Kaunti, ikiwa tuko katika awamu yetu ya pili ya mdahalo. Kama nilivyokuarifu, hii leo tunazungumzia masuala ya kaunti na biashara, na tungependa pia kusikiza kutoka kwako. Je, serikali za kaunti zimewawezesha ama zimekuwezesha wewe kibiashara? Je, serikali za kaunti zimekuwezesha kibiashara? Nambari ya rafa ni 22422 ya kupitia mtandao wa kijamii ukitumia alama ya reli Sema na Citizen. Na hapa studioni tuko na wageni ambao wataweza kutusaidia kuelewa zaidi kuhusiana na jukumu la kaunti katika kuwezesha biashara ndogo ndogo au cottage industries ukipenda. Hapa studioni tuko nao wawakilishi wadi kutoka kaunti mbalimbali. Nitaanza na hawa ambao wako hapa chini, ambao wanajumuisha Dionysius Mwangi kutoka kaunti ya Nairobi, Ruth Kananu kutoka kaunti ya Meru, Paul Maluki kutoka kaunti ya Kitui, Kongo Smart kutoka kaunti ya Kiambu, Duncan Mbui kutoka kaunti ya Embu, na Paul Chirchir kutoka kaunti ya Kericho. Asanteni sana kwa kuungana nasi hii leo. Kwanza kabisa, wiki iliyopita kulikuwa na kongamano la ugatuzi katika kaunti ya Homa Bay, na nadhani nyote mliweza kuwakilishwa, mliweza kufika pale mkasikiza zile hotuba ambazo zilikuwepo na mkaweza kuenda katika vile vibanda vya maonyesho ya kaunti mbalimbali. Na jambo moja ambalo nililiona mimi mwenyewe nikiwa huko ni kwamba katika baadhi ya hivi vibanda, vibanda vingi tu, ilikuwa ni watu binafsi na biashara zao. Iwe ni kikundi cha kina mama ambao wanatengeneza asali, ama ni kikundi cha kina mama kutoka kaunti moja ambao wanatengeneza bidhaa za kuongeza thamani, kama moja ambayo nilipitia kutoka nadhani ilikuwa Karachuonyo, ambao walikuwa wanatengeneza biskuti, keki, mikate kutoka kwa viazi vitamu. Sasa nikajiuliza, hizi biashara ndio zinaonyeshwa kama bidhaa za kaunti. Je, hivi vikundi ama hawa wafanyabiashara wanawezeshwa kwa njia yoyote? Labda nianze na Maluki. Hizi biashara zinawezeshwa kwa njia yoyote na serikali ya kaunti?
Wacha niseme hivi ya kwamba kwanza ni wasalimu watazamaji wetu wa runinga ya Citizen. Niseme ya kwamba kwa njia moja ama nyingine hawajaweza kuwezeshwa kufanya biashara. Ukiangalia kaunti nyingi, wafanyabiashara wanang'ang'ana ili kuweza kufikia yale malengo yao, na ni vyema hata tunapozungumzia kuhusu magatuzi tuangalie ni kipi ambacho kimegatuliwa. Kama vile ambavyo umesema wengi walinena ni kwamba kuna machache ya kujivunia kutokana na hiyo devolution conference ambayo ilikuwa, na ni kweli tunaweza tukajiuliza ni nini tuliweza kuwafikia baada ya kwenda Homa Bay. Kwa hivyo naweza nikasema kama vile ambavyo umesema, yale tuliona kule ni wafanyabiashara binafsi na sio kwa kaunti. Lakini nikizungumzia kama kwetu Kitui, tuko na zile viwanda ambazo zilianzishwa na aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kitui, Charity Ngilu, inaitwa Kikotech. Sikuona wakidisplay kule, lakini wameajiri watu wengi ambao wanafanya mambo na ushonaji nguo. Na sasa hivi tunavyozungumza, nilikuwa huko wiki iliyopita, ndo wanatengenezea polisi wa Kenya uniform. Unaona kama wangekuwa wanapewa facilitation and support ama kuungwa mkono, tungekuwa na mambo mengi ya kujivunia.
Labda Ruth, kwa upande wako unatoka kaunti ya Meru, ulikuwepo kwenye kongamano la ugatuzi. Kile ambacho uliona kwenye vibanda vya maonyesho kilikuwa cha kujivunia, kwamba unaweza kusema kama serikali ya kaunti ya Meru, kama wawakilishi wadi, mumeona baadhi ya mikakati ambayo mmeweka kuwawezesha wafanyabiashara ambao waliweza kufanya maonyesho yao huko?
Kwanza kabisa wacha nisalimie watu wetu wa Meru kwenye wako, najua wananiona. Nikisema ukweli, hiyo devolution ilikuwa kitu ya kujivunia kabisa kabisa, kwa sababu sisi tukiwa watu wa Meru tulikuwa na kibanda yetu ya miraa, tulikuwa na kibanda yetu ya viazi, tulikuwa na kibanda yetu ya vijana wetu wa University of Meru walikuwa na display Kutengeneza cement through using the soil. Though myself I can't tell, lakini hao walikuwa wanajua vile wana explain vile hiyo kitu inasaidia na itasaidia watu. Na serikali yetu ya Meru nitawapea heshima kabisa because hao wanapartner nao watu wanatengeneza hizo vitu na wanawapea support ile inawezekanavyo ndio Meru iweze kusonga mbele.
Naam. Aha. Duncan Mbui kutoka kaunti ya Embu. Je, kaunti ya Embu imechukua hatua gani kuhakikisha biashara ndogo ndogo zinapata msaada wa kweli? Sio tu ile ambayo wanaletwa tu wakati kuna maonyesho ndo mtu ajivunie aseme unaona kaunti ya Embu hivi, haya ndio mambo ambayo tunafanya.
Kwanza kabisa ningetaka kusalimia watu wetu wa Embu na hasa wa kule Mbeere North, Evurore Ward. Niseme kaunti yetu ya Embu ni mojawapo ya zile kaunti ambazo hatuna viwanda mingi, tuseme kama county government tunaweza jivunia tukasema hii tumeanzisha kama county government ndio iweze kusaidia wananchi. Ijapokuwa mbinu ambaye tumechukua kama kaunti ni ile ya kuhakikisha kwamba zile viwanda ziko, kwa mfano kupitia mashirika mbalimbali kama coffee, kama tea, tunawapatia usaidizi. Kuna zingine ambazo tumeweza pia kuwaripia maloans ndio waweze kuendelea, na zile zingine kama za makandamia pia ziko, na tuli-identify kupitia mradi moja ya World Bank ambayo tumeweza kusaidia hizi zile vikundi tunaziita, we call them CIGs,
Naam.
ndio waweze kuendeleza biashara zao. Kwa mfano kuna wale wanakuza kuku za mayai, kuna wengine wako na maneno ya kutengeneza vitu mbalimbali. Na pia hivi karibuni tuko na mpango ya yale mashirika ndogo ndogo ambayo wanashughulika na maneno ya maziwa. Tumeweza pia kuwanunulia coolers, ndio biashara zao ziweze kunawili.
Aha.
Kwa hivyo sisi kwa mfano sisi kama county ama gatuzi ya Embu, yale sana sana tumezingatia ni ile ya kuhakikisha kwamba wale tumeidentify wako na ile biashara tumeweza kuwasaidia kupitia either the Agriculture Committee, which I also chair, to make sure that they are also they are in the business. Kwa hivyo hiyo ndio ile njia ile mkondo tumechukua. Hatuwezi kusema tuko na shirika lolote la county ile ambayo inafanya hiyo biashara.
Aha. Chirchir, unaweza kutupatia mfano hai wa kijamii wa biashara ndogo ambazo zimenufaika na serikali ya kaunti ya Kericho? Najua mko na matatizo yenu ya kisiasa hivi sasa. Labda tuanze na hayo ya biashara alafu hayo mengine tutaangazia baadaye.
Thank you very much. Kwanza ni kuwasalamia wasikilizaji ambao wanatuangalia leo asubuhi. Watu wa Kericho, good morning. La pili ni kushukuru kuwa umeuliza vile biashara ama kaunti imesaidia vijana ama wafanya biashara. Kwanza, devolution conference huwa inafanya nini? Inaleta maserikali za gatuzi zote Kenya pamoja kwa hiyo conference, wanakuja wanaangalia strengths ya devolved units ni gani inaendelea vizuri, wana evaluate progress na kusema wamefikisha wapi. Kwa upande wa trade, trade is a devolved function. Sasa sisi kama county huwa tuna create enabling environment ya wafanyabiashara kufanya biashara, kuwa mabarabara, ma license na hizo vitu zote, so watu wanafanya biashara vizuri sana. Tukiendelea hivyo, devolution conference huwa inatakikana wawe na mkutano kwa kila county kuwa kutakuwa na devolution conference siku fulani, so watu wafanye biashara wakuja pamoja na wapewe nafasi equal, kwa sababu wengine wamesikia, wengine hawajasikia, na unapata wengine wameenda devolution conference, wengine hawakuenda kwa sababu hawakusikia. So going forward, kama viongozi natakana tupange kuwa wafanyabiashara, for example wa Kericho County Wanaitwa, wanaambiwa siku fulani tutakuwa na devolution conference, ndio wajipange, walete ile biashara wanafanya. Kama ni asali, wanakuja wana showcase. Kama ni majani chai, wale watu wanashaga majani chai Kericho County wanapewa equal opportunity, walete waonyeshane majani chai. Hata watu wanaweza test kwa factory fulani chai yao iko namna hii, wana showcase kwa yao iko namna hii, watu wana test. So in future we need to bring together wafanyabiashara wote wa county, alafu waambiwe kutakuwa na conference, ndio wapeleke vitu yao waonyeshane.
Naam. Dionysius, kaunti ya Nairobi iko na nini cha kujivunia ambacho iliweza kuonyesha katika Devolution Conference wiki iliyopita huko Homa Bay?
Asante. Na mbona unaniuliza ukismile?
Na smile kwa sababu nilikuwa nimeona kaunti nyingine ambayo ilikuwa imejieleza vizuri na nitakuja kwa hayo baadaye. Sasa mimi nataka wewe uniambie, maanake wewe ndio unawakilisha Nairobi na tunatarajia kama members of county assemblies nyinyi ndio mnafanya ile oversight. Kwa hivyo ulivyoenda huko uliona kitu ambacho kwenye kibanda cha Nairobi kulikuwa na mambo ya kujivunia.
Asante. Naitwa Dionysius Mwangi Waithera, MC wa Githurai Ward. Githurai iko saidi ya Roysambu, Roysambu iko Nairobi. Nashukuru pia Mashirima kwa hii nafasi na kwa watazamaji wote wa Citizen na especially wa Githurai. Nawasalimia. Kitu ya kwanza, kulingana venye umesema na venye umeuliza, hii devolution ilisaidia aje ule mwanabiashara mdogo na iko na manufaa gani kwa mwananchi wa kawaida? Kwangu naweza sema devolution, kwenda tunaendaga devolution, lakini ningeuliza zile vitu tunaenda kudiscuss huko tungebadilisha kidogo, kwa sababu tunafaa kwenda devolution kudiscuss tangu kukuwe na ugatuzi, serikali za ugatuzi, na tangu vitu zikuwe devolved. Ukienda ni upande wa trade, nini nimefanyika? Kila kaunti inaonyeshana sisi kama kaunti tangu tukue devolved tumeweza kufanya hivi na hivi na hivi. Lakini unapatanga agenda inatupelekanga huko saa zingine hatuifanyi venye inafaa. Kwa sababu kama Nairobi niliona, Nairobi tulikuwa na hiyo IT hub, hata nilipigiwa picha hapo. Tulikuwa na hiyo mahali kitu imetengenezwa hivi, unaweza kaa unachaji simu, unaingia online, wifi, digital economy. Hiyo ndio nilienda nikaona Nairobi. Na pia tulikuwa nayo hapa Nairobi, lakini wakati wa maandamano ilienda. So siwezi sema hakukuwa na kitu Nairobi, kulikuwa na hiyo, hata nikapigwa picha. Lakini kwa wanabiashara wadogo hawasaidikangi hasa na hiyo devolution, kwa sababu ile kitu nasaidianga sana sana na devolution ni hiyo county yenye tumeenda. Kwa sababu kama Homa Bay hiyo wakati hizo siku kwa hiyo wiki Homa Bay, watu wa Homa Bay walisaidika, watu wa biashara walisaidika, lakini unapata kwa kaunti zingine haikuwangi rahisi. Kama sasa nilienda kununua asali kwa kaunti moja yenye iko hapa, nikajaribu kubargain. Ni juu sasa nilikuwa sitaki kuitaja.
Mbona hutaki kuitaja?
Sitaki kuitaja sababu, lakini iko hapa hiyo kaunti. Nikaona asali yao inakuwa mzuri, akaniuzia 1000.
Sasa ungeitaja ndo watu wajue kwamba hiyo asali
Kaunti ya Kitui. Nilienda kwa kaunti ya Kitui. Nikasema ai, wacha nikanunua asali ya Kitui. Nikauziwa 1000. Nikamwambia jamaa, ai 1000 ni mingi, mimi ni mkulima mdogo, wewe niuzie tu 100.
Wewe ni MCA, wewe si mkulima mdogo.
Siku moja utuita tukupee challenges za MCA. Nikikupea utajua sasa si ni wakulima wadogo. Sasa nikamwambia niuzie 800, akaniambia pengine 900 mwisho. Nikamuuliza, ai, kwa nini unauza bei kali hivyo? Akaniambia unajua kukuja hapa nimelipia pesa ngapi? Yaani nilikuwa nataka kumaanisha hata wale watu wanaendanga ku showcase hizo biashara zao, most of the counties utapata huwa analipia. Inaweza kuwa from the governor ama from the structure ni free, lakini ili wafikie ule mtu atafaa kwenda huko ama anafaa kwenda huko, atatoa pesa, atalipia kwa sababu anajua anaenda biashara mahala pale. So at the end of the day unapatanga wale wanabiashara wa kawaida, wale very genuine, wale wanataka kuonyesha na vitu zao very genuine, hawapatangi hiyo nafasi. Hiyo nafasi inapeanga watu wakubwa, watu wanajielewa. The moment tu imeadvertisiwa kutakuwa devolution, wanaendanga wanabook, wanalipia kitu kama hiyo ya kwenda kuonyeshana hapo. So to my opinion, devolution as much as pale kwa MCA ndio imefika, bado kuna gap tumebakisha.
Leo tuende kwa kaunti ya Kiambu, Kongo Smart. Ni kipi cha kujivunia ambacho uliona kuhusu kaunti ya Kiambu kwenye kibanda cha kaunti yako?
Asante sana, nisalimie mtazamaji na pia nikupatie salamu kutoka Kiambu, sana sana kutoka Kiamwangi, mahali nimechaguliwa na ni Gatundu South. Tulienda Devolution Summit Homa Bay, na Kwetu tukiangalia kwetu venye wenzangu wanasema, iko mambo ambayo tuliona yengine ni ya kujivunia na mengine inahitaji kurekebishwa. Na nafikiri ile swali ambalo tunafaa kujiuliza sana ni wakati tunafanya devolution, haswa ni nani anafaidika?
Ni kipi ulikiona kwanza kaunti ya Kiambu, ni nini mlishowcase?
Manake nilichokiona kwa kaunti ya Kiambu, tulichokuwa tunaonyesha ni maendeleo ambayo tumefanya katika kaunti ya Kiambu. Na mahali tulikuwa tulionyesha sana ECDs ambazo tumetengeneza. Tumetengeneza ECDs, modern ECDs, na pia tukaonyeshana vile tunasaidia wakulima kuwapatia vifaranga na kuwapatia nguruwe, piglets. Na mambo mengine ambayo tulikuwa nayo pale hiyo siku. Yes.
Haya, nataka kusoma baadhi ya jumbe ambazo zimetumwa hapa kabla ya kuchukua mapumziko. Kuna mmoja anasema kaunti yangu ya Narok imeniwezesha kibiashara. Mwingine hapa anasema kaunti ziko na mwenyewe, alafu ameweka kwa mabano watu wa gavana, wafanyabiashara wa kawaida hawana chao. Huyu ni Muya kutoka Matuu, kaunti ya Machakos. Mtazamaji, tueleze, je, kaunti yako imekuwezesha kibiashara? Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mtandao wa kijamii tukitumia alama ya reli Mwenge wa Kaunti au Sema na Citizen. Tunarejea hivi punde baada ya mapumziko mafupi.